Yako maeneo ambayo yamezoeleka katika umwagaji wa damu au kuwa na tabia fulani. Unakuta kwamba mtu anapohamia katika lile eneo, anaweza akahamia hana tabia fulani, lakini ghafla kwa sababu iko misingi iliyoharibika kwenye eneo fulani, ile misingi ina tabia ya kugeuza moyo wa yule mtu, ina tabia ya kugeuza mtazamo wa yule mtu, na akaishi sawasawa na lile eneo linavyotaka. Wako watu ambao hawajawahi kuishi maisha ya ugomvi kwenye ndoa zao, hawajawahi kuishi maisha ya zinaa kwenye ndoa zao, lakini wanapokaa kwenye ardhi fulani au kwenye maeneo fulani, unakuta misingi ya ile maeneo ni magomvi, ni ulevi, ni uharibifu. Kwa hiyo wale watu wanakaa na ile misingi inaanza kufanya kazi ndani ya kwake. Bwana apewe sifa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ya 16, kitabu cha kwanza kile cha Wafalme sura ile ya 16, utaona kwamba ni namna gani misingi inaweza ikakaa katika maeneo na ikaleta madhara kwa wale wanaokaa, na inaweza ikaathiri maisha ya wote wanaoingia pale na wanatoka pale, kwa kujua au kwa kutokujua. Pale tunaona kwa habari ya Yeriko. Kwa nini Yeriko ni ukuta uliokuwa imara na uliokuwa ni ngome inayowazuilia watu kuvuka? Maanake kuna maeneo yanawazuilia watu kuvuka kwenda hatua nyingine. Kila wanachokianzisha kwenye lile eneo kwamba kinaishia njiani, kinakufa. Kila anachokifanya hakiendelei. Kwa nini? Kwa sababu iko misingi iliyowashikilia au iliyowakamata, au ziko madhabahu zingine, iko miungu mingine ambayo yamkini imesimamishwa katika ile ardhi au katika lile eneo, inayowamiliki watu wa pale na haitaki watu waende tofauti na mapatano au makubaliano yaliyosimamishwa katika lile eneo. Kisoma kitabu hicho cha Wafalme sura ya 16 mstari ule wa 34, Biblia inatuambia hivi: katika siku za kale, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko katika misingi yake kwa kufiwa na Abiramu